Ndugu zangu, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Manyara na wilaya ya Mbulu, nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wananchi. Mipango yetu, sera zetu, sheria zetu na malengo yetu yanabebwa na mazingira katika kupambana na hili hangaiko la tabia ya nchi kutuendea kombo. Hii ni vita endelevu na ni vita ambayo wanapokezana wazee, rika la kati, vijana na watoto. Na hivyo ni muhimu kila mmoja anapomkabidhi silaha mwenzie ya mapambano aikabidhi kwa moyo mmoja, ili vita iwe ni endelevu na kwa nguvu ile ile. Nachotaka kusema ni nini? Mazingira yakitumika kama njia ya kuwainua watu kiuchumi, watu watalibeba hilo jukumu kwa mikono miwili. That's what I'm saying. Kwa hiyo leo nikienda kule, tuna kina baba wako pale, kina mama wako pale, hawana hata elimu. Wahadzabe wale ndugu zangu wanapata hata shida kuongea nao, lakini Wahadzabe wametunza msitu. Wahadzabe wanalipwa mamilioni ya fedha. Juzi wamelipwa milioni 448. Wahadzabe ambao mimi mkuu wa wilaya nikienda kuongea lazima niwe na mkalimani. Si mnipigie makofi kidogo. Kwa hiyo jukumu la malezi ya mazingira likishafanywa kuwa ni desturi, likishafanywa kuwa ni sehemu ya maisha, hata kama mtu hana elimu, hata kama hana nini, akishakuwa ni one of the principles of life, atafuata tu. Swala la mazingira, hata kama tutaiona serikali imechelewa au haijafanya vizuri, hiyo haimaanishi kwamba sisi hatutakiwi kufanya. Sisi ni lazima tufanye kwa sababu tunajilinda wenyewe na tunalinda mazingira yetu. After having said so, I thank you very much. Welcome to Mbulu, where generosity is part and parcel of our duty. Karibuni sana sana sana.